Tumesema pia kwa sababu hii dunia ya fujo, uwe na urafiki pia na mapolisi. Uwe na polisi mmoja ambaye mnafahamiana. Mtu akikusumbua, nyanyua simu. Yeye anajua wamtume nani kwa wakati gani, wakufikieje. Sasa kuna watu kwenye simu, muulize jirani yako, una namba ya polisi yoyote hapa? Yaani wewe unafanya biashara, una mali, una mpango wa kuendelea, alafu huna hata polisi. Unakazana tu, anatosha Bwana wa majeshi. Nina Bwana wa majeshi. Yule atapambana na mapepo, atapambana na nguvu za giza. Lakini wako wa kupambana na vibaka. Amen. Na hao wanajeshi mnaowaona mapolisi, nao ni watumishi wa Mungu. Nao wametuma kukuweka wewe uwe sawa. Ndio maana Yesu au Mungu tunapomuita Bwana wa majeshi, maana yake kuna spiritual na physical. Amen. Unaiona sura ya jirani yako ina namba ya polisi. Kuna wengine sijui ni wahalifu. Yaani hata polisi mwenyewe unamuogopa. Hata hivi nimesema hapo nasema unaanzaje? Nichukue namba ya hawa watu, hawaaminiki hawa. Jenga urafiki na mmoja, wawili, watatu. Nyie mnaoendesha barabarani, uwe na mapolisi angalau wachache wa barabarani ambao ni marafiki. Siku ya shida watakusaidia. Unamuita rafiki yako. Amen. Lakini tulisema mwisho uwe na family ile nani kabisa, family friend, wale ambao ni marafiki, familia moja ambayo, na unapotafuta familia, tafuta iliyo na akili. Ndio, kwa sababu wengine akili zao zimeliwa na virus. Badala ya kukushauri vizuri ndio watakutumbukiza shimoni. Amen. Sasa we mama uko kwenye ndoa, unatafuta rafiki aliye divorce, unategemea nini?